Hivi karibuni Tume ya Kupambana na Ufisadi EACC imekuwa ikichunguza visa vya ufisadi katika idara mbalimbali za serikali kuu na zile za kaunti. Aidha, tume hiyo inayoongozwa na afisa mkuu mtendaji Twalib Mbarak imekuwa ikichunguza serikali ya kaunti ya Siaya kwa kina kufuatia madai ya kuwa huenda walipa kodi katika kaunti hiyo wamepoteza kima cha shilingi milioni 400 siku 12 baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Hii leo tume hiyo imekamilisha operesheni yao ya kukagua afisi za serikali ya kaunti ya Siaya na huenda hivi karibuni wakaanzisha msako wa maafisa wa kaunti waliohusika na ubadhirifu huo. Kulingana na tume ya EACC, milioni 400 iliyobadhiriwa na baadhi ya maafisa wa kaunti hiyo ilitengewa kwa ujenzi wa uga katika kaunti hiyo. Isitoshe, tume hiyo pia inachunguza kubadhiriwa kwa milioni 72 iliyokuwa imetengewa kwa ujenzi wa chumba cha watu wenye hali mahututi ICU katika hospitali ya rufaa ya Siaya. Tayari gavana wa sasa James Orengo amebuni jopo itakayochunguza madai hayo, huku akidai kuwa kuna baadhi ya watu ambao wameanza kuwadhalilisha na kuwatishia maisha. Yote tisa kumi ni kuwa wakazi wa Siaya wanasubiri iwapo wataregeshewa mali yao ambayo ililenga kuwanufaisha kimaendeleo. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.